Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ni kufuatia msiba mkubwa ambao umekumba taifa la Tanzania baada ya kifo cha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. So ni kwamba watu wengi sana hawajui kwamba nini kitatokea au hawana uhakika kwamba nini kitatokea kuhusiana na kiti cha rais, ni nani atakirithi. So ni kwamba leo ni kwamba kwa ajili ya kuzungumzia kifo cha Rais Magufuli na kuchambua zaidi, je, katiba ya Tanzania inatoa mwongozo gani anapofariki rais wa nchi. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa mujibu wa katiba, Rais John Pombe Magufuli amefariki dunia siku ya Jumatano jioni saa 12, na swali la wengi ndani na nje ya Tanzania kwa sasa ni nini kitakachofuata baada ya rais kufariki kwa mujibu wa katiba. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Tanzania kwa rais kufariki akiwa madarakani. Tunakumbuka marais wengine kama wawili hivi wamefariki kipindi wakiwa wameshamaliza majukumu yao ya uongozi wa taifa la Tanzania, kama vile Mheshimiwa baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere na bila kumsahau Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. So hivyo hakuna uzoefu wa nini kitafanyika katika hali kama hii. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha 37(5) cha katiba ya nchi ya Tanzania iliyotungwa mwaka 1977, nafasi ya urais inapokuwa wazi kwa sababu yoyote ikiwemo kifo, kuna viongozi watatu wameorodheshwa na ni makamu wa rais, na endapo hatakuwepo atachukua spika wa bunge, na kama hayupo atachukua jaji mkuu. So hivyo kwa mujibu wa katiba, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ni rais mteule wa Tanzania. Endapo kiti cha urais kitakuwa wazi, nakumbusha tu kuhusiana na issue nzima ya katiba, endapo kiti cha rais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzuru, kupoteza sifa za uchaguzi au kutomudu kazi zake kutokana na maradhi ya mwili au kushindwa kutekeleza kazi na shughuli za rais, basi makamu wa rais ataapishwa na atakuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5. Inaelezea katiba ya Tanzania katika kifungu cha 37(5). So hicho ndio kitu ambacho jinsi katiba ya Tanzania inavyoelezea kwa situation ambayo inaikabili sasa hivi nchi ya Tanzania. Mama Samia atakuwa rais wa sita wa Tanzania na pili kutoka upande wa Zanzibar. Pia vile vile atakuwa ni kama historia imetengenezwa, mwanamke wa kwanza kabisa kuongoza taifa la Tanzania iwapo ataapishwa siku hizi zijazo, inshallah. So Mama Samia atakuwa rais wa sita wa Tanzania na wa pili kutokea upande wa Zanzibar. Rais mwingine aliyetokea upande huo wa Zanzibar alikuwa ni rais wa awamu ya pili wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliyetawala kwa miaka 10 kutokea mwaka 1985 mpaka mwaka 1995. Mwinyi pia alikuwa ni rais kutokea upande wa Zanzibar na alitawala kipindi tu baada ya ilikuwa ni awamu ya pili mara tu baada ya kumaliza baada tu ya kumaliza Mheshimiwa hayati Julius Kambarage Nyerere ama baba wa taifa la Tanzania. So kwa mujibu wa kifungu hicho nilichokisema hapo juu cha 37(5), baada ya kula kiapo cha uraisi Atashauriana na chama chake cha siasa ambacho kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi CCM. Rais atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge wote. Kwa mujibu wa katiba, kwa kuwa anatokea Zanzibar, makamu wake wa rais anatakiwa kutokea upande wa Tanzania bara. Hivyo ndivyo katiba inavyosema kwamba iwapo kama rais atatokea upande wa Zanzibar, basi makamu wa rais atatokea upande wa Tanzania bara, na iwapo kama rais anatokea upande wa Tanzania bara, basi makamu moja kwa moja huwaga anatokea upande wa Zanzibar. Siku moja mtanikumbuka na mimi najua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, sababu nimeyatoa maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Tusibaguane kwa vyama, dini wala kabila. Hayo ni maneno ambayo alishawahi kufunguka Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania. Hayo ni moja kati ya maneno ambayo ni yanagusa kweli kweli na tunayakumbuka kweli, na sasa hivi hata ukipita katika mitandao ya kijamii kama Instagram utakutana na video ya Mheshimiwa Rais akiwa anasema maneno hayo. So ukomo wa madaraka pia umeelekezwa kwa mujibu wa katiba hiyo katika mazingira kama haya yanayoendelea Tanzania. Endapo makamu wa rais anashika kiti cha rais kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37(5) kwa kipindi kinachopungua miaka 3 ataruhusiwa kugombea nafasi ya urais mara mbili, lakini kama akishika kiti cha urais kwa muda wa miaka 3 au zaidi ataruhusiwa kugombea nafasi ya urais mara moja tu. Na ukitazama sasa hivi hali jinsi ilivyo ni kwamba Mama Samia atakuwa ataongoza zaidi ya miaka 3 bila shaka, nadhani hivyo. So it means kwamba ataruhusiwa tena baada ya kumaliza wakati huu, ataruhusiwa kugombea iwapo atataka kugombea next election. Kwa hiyo ita maana kwamba ataruhusiwa kugombea mara moja tu. Hivyo kwa kuwa Mama Samia ataingia madarakani ikiwa ni miezi 5 tu toka awamu ya pili ya Magufuli kuanza, ataongoza nchi kwa takriban miaka 4.5, hivyo ataruhusiwa kugombea urais mara moja tu. Hicho ndio kitu ambacho nimetoka kukielezea sasa hivi. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa nataka nikuletee hapa listi ya baadhi ya vitu ambavyo vimetokea. Kwa mfano hapa kuna listi hapa nataka nikutajie ya viongozi wa Afrika waliofariki wakiwa madarakani. Tukianzia kuanzia mwaka 1999, huyu hapa anaitwa Mfalme Hassan, huyu alikuwa ni mfalme wa Morocco, alifariki akiwa madarakani kwa tatizo la homa ya mapafu. Mwaka huo huo 1999, Ibrahim B Masai Mainasara, yeye pia alikuwa ni rais wa kule Niger, yeye aliuawa. Mwaka 2001, huyu hapa anaitwa Laurent D Kabila, rais wa DRC Congo, yeye pia aliuawa mwaka 2002. Huyu hapa ni Muhammad H.I. Ega, yeye rais wa Somaliland, alikufa kwa ugonjwa haukutajwa ugonjwa uliomuua. Mwaka 2005 huyu hapa anafahamika kwa jina la Ginabe Eyadema, yeye ni rais wa Togo, yeye alikufa kwa mshtuko wa moyo. Levi Mwanawasa, huyu hapa alikuwa ni rais wa Zambia, alikufa kwa kiharusi. 2008 huyu hapa anaitwa Lansana Conte, yeye ni rais wa Guinea, alikufa kwa kisukari pamoja na ugonjwa wa moyo. Omar Bongo, huyu alikuwa ni rais wa Gabon, yeye alikufa kwa saratani ya utumbo. 2009 João B Vieira, yeye alikuwa ni rais wa Guinea Bissau, aliuawa. 2010 huyu hapa ni Amur M Yar'Adua, yeye ni rais wa Nigeria, alikufa kwa matatizo ya moyo. Mnamo mwaka 2001 Muammar Gaddafi, rais wa Libya, yeye aliuawa na waasi. Na mnamo mwaka 2012 Malam B Sanha, yeye ni rais wa Guinea Bissau, alikufa kwa sababu ya kisukari. Bingu wa Mutharika, yeye ni rais wa Malawi, alikufa kwa mshtuko wa moyo. Na mnamo mwaka 2012 John Atta Mills, rais wa Ghana, alikufa kwa saratani ya koo pamoja na kiharusi. 2012 hiyo hiyo Meles Zenawi, yeye alikuwa ni waziri mkuu wa Ethiopia, alikufa kwa ugonjwa ambao haukutajwa. 2014 Michael Sata, rais wa Zambia, alikufa kwa ugonjwa ambao haukutajwa pia. Na mwaka 2020 huyu hapa ni Pierre Nkurunziza, alikuwa na miaka 64, rais wa Burundi, alikufa kwa mshtuko wa moyo. Na mnamo mwaka 2021 John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, amekufa kwa sababu ya matatizo ya moyo. So hopefully utakuwa umeenjoy. Shout out kwa BBC. So kwa cha msingi zaidi kwa kweli kufanya, nimejitahidi, nimeelezea vitu vingi na nadhani sasa hivi utakuwa umepata mwanga. Basi kwa maoni unaweza kuweka maoni yako katika comment section hapo, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.